Solemba, fanya haraka haraka uwahi shule bwana. Mimi nina shughuli nyingi za kufanya, nataka nikuwaishe shule.
Unajua mwanangu Solemba, desturi ya jambo lolote lile katika maisha, mwanzo wake ni lazima uwe mgumu. Na unapopenda kufikiria ugumu wa maisha unaopitia, ndio njia pekee ya kuyafikia mafanikio kirahisi.
Nimekuelewa baba, nitazingatia.
Sawa, zingatia sana, zidisha juhudi katika masomo, kwa sababu ujira wa juhudi zako ndiyo njia pekee ya kutengeneza taswira mpya katika maisha yako. Sawa, nenda kasome.
Mtu ambaye unanipa changamoto sana ninapokutana na wewe kwenye maswali yako. Binafsi natamani sana kuwa na maisha mazuri tena yenye ufahari.
Hapo hivyo ndivyo wengi wanavyofikiri. Hakuna mwanadamu anayefikiri kuwa na maisha mabovu.
Haswa kila mfanyabiashara anatamani apate faida kwa kile anachokifanya biashara.
Ni lazima ufanye kitu. Ukitaka kutafakari msingi wa maisha bora, ni lazima utengeneze plan, kwa sababu plani ndio fursa ya mategemeo mapya katika maisha.
Ni kweli Fredi, maana plani ndio msingi wenyewe.
Hapana, si wazo tu, ni lazima uthubutu. Ni lazima uthubutu kwa kuchukua kiasi ulicho nacho ili uwekeze katika wazo lako. Ni lazima uwekeze nguvu zako katika wazo lako. Hapo ndipo utaona mwanga mpya wa mafanikio. Paka maisha yana safari ndefu sana, na ndio maana wakati mwingine tunatumia fikra ya kinifu kwa ajili ya kuamua mambo. Zingatia brother. Sawa kaka. Sasa leo lete lete lete. Lete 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 lete. Yaani leo nataka nikufunge goli nyingi sana Solemba. Sababu wewe kila siku umezidi kunidharau. Yaani unavyonifunga hivyo vigoli vyako hivyo vya kubahatisha, basi mwenyewe unajiona mtu eh? Sasa leo nataka nikuonyeshe kweli mimi ni baba yako. Na ndio maana leo nimeamua kununua karata mpya. Kila siku nalalamika, oh hizi karata za zamani hizi. Sasa leo nimenunua mpya. Tuonyeshane uhesabu la ngapi? Weka weka, twende twende cheza. Hiyo. Kula mbili. Kula mbili. Maana wewe mtoto wewe nikikuachia utanidharau sana. Vipi sasa?
Unajua baba, ulikuwa ukinihadisia hadithi nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba uzuri wa hadithi ni mwisho wake.
Ni kweli mwanangu. Lakini unakumbuka tulipoishia jana?
Ndiyo, maumivu bila tiba ni sawasawa kunywa sumu kali mbali na chupa ya maziwa.
Sasa unajua nini kilifuata?
Hapana.
Solemba, ni lazima utambue mwanangu, pendo lilokithiri unaweza kutengeneza chuki kubwa sana isiyosahaulika maishani.
Kwa nini sasa? Ina maana tusipendane?
Hapana, hakuna mwanadamu anaweza kuishi bila kupenda. Lakini kinachotakiwa, tunatakiwa tupende katika hali ya moyo wa kawaida. Hakuna mtu asiyependa abadan.
Kawaida?
Ndiyo, kwa sababu upendo uliokithiri ndio unaweza kutengeneza chuki, na chuki ni matokeo ya maumivu makali ndani ya moyo. Ndio maana moyo wake ulisikika ukisema, nini nifanye kutokana na hiki nilichotendewa? Aliumia sana, tena sana, na ndio maana aliamua kufanya maamuzi magumu sana.
Oh, hatari sana, lakini labda angekuwa na subira, angesubiri kidogo, huenda yasingetokea.
Ni vigumu mwanangu, kwa sababu macho yake yalianza kububujikwa na machozi ya damu, na hata sauti yake iliunguruma mithili ya maporomoko ya mto Sanje pale Udizungu. Na hiyo yote ni kwa sababu ya upendo. Melda alimpenda sana Imelda. Solemba, Mimi nafikiri wakati umekwisha. Cha msingi tutaendelea kesho. Utakaporudi shule basi tutaendelea, lakini tutakapoendelea naomba unipatie jibu zuri kutokana na hadithi niliyokusimulia.
Sawa, ila hongera kwa hadithi nzuri.
Asante mwanangu, nikutakia usiku mwema.
Nawe pia.
Sawa basi, ngoja tutandike hili.
Ujambo Solemba?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, naona umekuja kumuona baba. Haya.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona leo mapema sana mwanangu?
Ni kweli leo tumemaliza mtihani wa mwisho. Ni mchezo tu, hamna kazi ya kufanya.
Solemba, nani kakwambia kuwa michezo sio kazi? Sikiliza nikwambie, michezo ni kazi kama kazi zingine. Si unaona inatoa ajira katika nchi yetu?
Sikatai unachozungumza baba, ni sahihi kabisa, lakini elimu kwanza.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kufahamu Solemba. Wakati mwingine unajua elimu ni fumbo kubwa sana katika maisha. Ndiyo, kwa sababu unaweza ukasoma halafu huwezi kujua hapo baadaye unaweza kuwa nani. Kwa hiyo kikubwa ni kuamini kile unachokiamini. Mafanikio utayaona kirahisi sana.
Nimekuelewa baba yangu, nakuahidi nitasoma kwa bidii.
Sawa mwanangu, nataka usome hata ikitokea nimekufa. Kwa labda nikwambie kitu Makapu. Unajua watu wengi sana wanajiumiza vichwa, wanajiuliza ni vipi naishi kwa sasa mimi pamoja na mwanangu toka mama yake aondoke.
Mimi natamani kujua mkeo alikuwa ni mtu aina gani.
Alikuwa mpole, cheshi, mnyenyekevu, lakini mwenye upendo ndani ya moyo wake.
Sasa kwa sifa zote hizo, ni kwa nini aliweza kuondoka?
Labda aliona kwangu maslahi ni madogo, ndio maana aliamua kuondoka.
Vipi kuhusu mtoto? Akusumbui juu ya mama yake?
Ananisumbua sana, lakini hata siku moja sijawahi kumwambia chochote kile, na wala sitaki ajue chochote kile kuhusiana na mama yake.
Freddy, jambo hili limekaa vibaya sana. Je, ulishawahi kutoa taarifa kwa familia yake au kwa vyombo vya sheria?
Hapana, sijawahi kutoa taarifa yoyote.
Kaka, hili jambo limekaa vibaya sana. Lakini mimi nadhani kama inawezekana, hebu mtafute mkeo ili mkae mlee watoto wenu, mlee mtoto wenu. Maana mtoto bila malezi ya wazazi wawili ni sawasawa hakuna.
Makapu, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Maisha ni mimi na mimi ndiye naishi. Kwa hiyo sina budi kukubaliana na yote haya, ijapokuwa wakati mwingine moyo wangu unaniuma sana, lakini hakuna jambo lisilokosa mwisho. Kila jambo lina wakati wake. Ko, acha ibaki kuwa hivyo tu. Mwenyekiti, mimi najua unatamani kufahamu mengi sana juu ya maisha yangu mimi na mke wangu Mama Solemba.
Haswa sana. Yaani nataka Solemba hajue baba yake alipo, sio kama naweka shobo shobo maanangu hiyo tu.
Ni vizuri, lakini hekima asili ya maisha ni mtu na maisha yake. Na chanzo chochote cha maji ya kisima ni chemchemi. Niliamua kufanya hadithi ya maisha yangu kuwa fumbo kwa watu wanaonizunguka. Kwa hiyo sipendi hata siku moja mtu kujua undani wa maisha yangu ni upi,
Sasa kwa nini unafanya hivyo hali yako wewe ni raia mwema?
kwa sababu chanzo chochote haya ni mimi mwenyewe. Yote yaliyonikuta ni kwa ajili ya fadhila ya upendo wangu. Mwenyekiti, nilimpenda sana Tekla. Nilihakikisha nampatia kila kitu anachokihitaji tena kwa wakati. Lakini ujira wa yote haya ni maumivu yaliyokithiri. Aliamua kuondoka na kuniachia Solemba akiwa mdogo sana.
Bwana Fred, pole sana. Yaani historia yako haina utofauti sana na Bolinga. Bolinga alikuwa mchezaji mmoja hivi wa Yanga, alifanya mambo makubwa alafu akamwona hana maana akaondoka. Ya tuache nayo. Nisikilize. Kwenye maisha vitu kama hivyo Bwana Fred lazima kutokea. Wewe si mwanaume. Hivyo vitu kawaida. Lazima ugagabale hivyo vitu kawaida. Haya, niambie. Ujumbe wake ulikuwaje baada ya kuondoka?
Hakuna ujumbe wote alioniachia. Limebaki kuwa fumbo. Tena limekuwa fumbo mujarabu katika maisha yangu. Yes.
Sasa subiri kidogo.
Hapo mtulize huyo mtoto huko ndani.
Bwana Fredi, tulipofikia hapataki ujanja ujanja. Tulipofikia eneo fulani linahitaji sana usiriasi. Hii ni barua, nakupa mwongozo, nakupa barua ambayo itakufanya utakuwa huru hata huko alipokuwa huko Mama Solemba, endapo imetokea baya lolote, lakini barua hii inakulinda. Na maanisha hapa hakuna namna. Shika, mimi nataka uende polisi.
Bila shaka atakuwa Solemba.
Yeah, ndio huyu mwanangu Solemba.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ulisema kwamba unaishi wewe na mwanao. Huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu, anaitwa Makapu. Ndiyo mtu wa kwanza kunipokea tangu naingia hapa kijijini.
Sawa sawa. Nashukuru kukufahamu kaka.
Hata mimi nashukuru pia.
Naomba tuzungumze.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa, hem tuzungumze. Amesema kwamba unaitwa Makapu, si ndio?
Ndio. Naitwa Makapu.
Nahitaji kuijua familia yake kiujumla. Kwa hiyo nataka kujua unamfahamu vipi?
Mara zote alikuwa akiniambia anampenda sana mke wake, lakini mkewe ameondoka tu ghafla nyumbani. Ndio sababu kuu iliyomfanya Fred aje kuishi hapa.
Na wewe kama wewe ushawahi kumshauri chochote kuhusu familia yake?
Mara nyingi huwa nilikuwa nikijitahidi kumwambia mtafute mkewe, maana malezi ya baba kwa mtoto peke yake sio sahihi. Siku zote mtoto analelewa na wazazi wawili, na yeye alikuwa anamfanyia kila kitu.
Sawa sawa. Na kwa mwonekano tu inaonekana ulikuwepo wakati matatizo yote haya yanatokea. Je, ulishawahi kumshauri kitu chochote kuhusu matatizo yake?
Matatizo gani tena? Kipindi alipoingia nilimpokea.
Relax, relax. Una ukaribu naye kiasi.
Ndiyo, na ukaribu naye, lakini ni baada tu ya kuja hapa. Sio mtu ambaye labda namfahamu sana, hapana. Ni mtu tu wa jirani, ila alivyoamua kuyarudisha maisha yake hapa kijijini, kiukweli mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumpokea. Lakini tofauti na hapo, sifahamu maisha yake huko nyuma, siyajui.
Okay, sawa. Nashukuru sana. Asante sana.
Asante.
Ehe, Bwana Fredi.
Asante sana, nashukuru.
Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nafikiri mke wako utampata. Utampata.
Nashukuru kaka.
Hivi mtoto wako anasoma darasa ngapi?
Mwakani anaingia darasa la 4.
Oh, la nne. Umejitahidi sana. Hongera sana. Hongera sana.
Nashukuru sana kaka.
Ya, hongera sana. Sawa, sasa hebu mimi nikaendelee na majukumu mengine. Sawa sawa, eh?
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Lakini stay calm. Kila kitu kitaenda sawa.
Mimi nashukuru sana kaka, kama itakuwa hivi.
Okay?
Lakini pia kubwa zaidi nitashukuru kama siku moja nikija kuiona sura ya mke wangu.
Roll out. Roll out. Kinachotakiwa stay calm, tuwasiliane, kila kitu kitakuwa sawa. I promise. Okay?
Nashukuru sana.
Stay safe.
Yule jamaa ni nani? Maana sikuwahi kumuona hata siku moja hapa kijijini.
Yule ni mpelelezi. Anaitwa Saigo.
Mpelelezi.
Ndiyo. Mwenyekiti aliniamuru niende nikatoe taarifa polisi. Kwa hiyo nami sikuwa na jinsi kutokana na matatizo nilionayo.
Sasa Fred, uhisi kwamba unajiingiza kwenye hatia? Na ukizingatia hili swala limetokea muda kidogo.
Kweli, lakini sikuwa na namna, kwa sababu shinikizo hili limetoka kwa mwanangu Solemba.
Unajua Fred, yule jamaa ameniuliza maswali mengi sana. Alafu mbaya zaidi ni maswali nyeti sana.
Ya, unajua mtu anapotaka kujua jambo kiundani zaidi ni lazima aulize maswali. Makapu, kuna siku moja nitakueleza jambo zito sana.
Jambo gani?
Naamini litakushangaza sana. Lakini huo ndo utakuwa ukweli mzima wa maisha yangu. Lakini kaka, naomba nikueleze. Pindi nitakapokueleza jambo hili, naomba iwe siri. Naomba ulihifadhi ndani ya kiote cha moyo wako.
Wala usijali ndugu yangu. Nalisubiria kwa hamu sana hilo jambo. Ila kwa swala la kutoa siri, ni kuahidi tu kwamba sitoweza kutoa siri ya maisha yako.
Nashukuru. Lakini pia nitafurahi kama itakuwa hivyo.
Usijali kaka.
Sawa. Unajua nilimwacha Solemba peke yake muda mrefu. Kwa sidhani kama kutakuwa amefanya lolote ile. Kwa hiyo ngoja niangalie kama naweza kutoa kitu. Sawa.
Mr. Fred. Yes. Nimekuita hapa kama rafiki kwa sababu nilivyokupa yale majibu ya DNA nilikuona jinsi ulivyogharibika.
Pole sana. Asante sana.
Na kushauri ukajue juu ya afya yako ili kuanza maisha mapya. Na yule mtoto na kusisitizia sio wa kwako. Kwa kawaida Mr. Fred, kwa kawaida. Sawa.
Sawa, nashukuru. Mimi nashukuru sana dokta. Nahisi kama kichwa changu kinataka kubasti.
Hapana. Hapana.
Anyway, mimi wacha niende nikapumzike. Itakavyokuwa basi nitakupigia simu na hilo swala la kucheki afya nitalifanyia kazi.
Basi sawa.
Nashukuru sana.
Okay, Mr. Fred.
Nashukuru sana. Nashukuru tumekutana shemeji. Maana huu mguu ulikuwa kwako, nilikuwa nakuja huko huko nyumbani kwako. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kukutana.
Lakini sasa shemeji, mbona ulitaka univunje miguu?
Sikiliza nikwambie, leo ni siku nzuri sana kwangu. Leo ni siku ya furaha sana kwenye maisha yangu. Ni siku special sana shemeji. Leo nataka nikusimulie hadithi. Hadithi ambayo hata ikitokea nimetoweka katika hii dunia, basi na wewe uje kuwasimulia watoto zako ama uje kuwasimulia wajukuu zako. Mjinga na mjanja walikuwa wakiishi nyumba moja, lakini mjanja alikuwa akijiona mjanja sana mbele ya mjinga ambaye ni mjanja, bila kujua kuwa yule ni mjinga ni mjanja. Sasa wewe unavyoona, kati ya watu wawili nani mjanja?
Mimi hapo ninavyoona mjanja ni yule mjinga.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa jibu lako zuri ulionipatia. Sasa hadithi hii haina utofauti na ile ya paukwa na pakawa. Penda sana kujifanya mjinga kwenye maisha yako. Penda sana kujishusha kwenye maisha yako. Penda sana kujishusha kwenye maisha yako shemeji, kwa sababu siku moja unaweza ukagundua vitu ambavyo hukutaraji kuvijua hata siku moja. Penda sana kujifanya mjinga. Penda sana kujishusha. Penda sana kujifanya mjinga shemeji.
Lakini shemeji, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Aha, kumbe wewe unielewi. Kesho kutakapopambazuka, kesho jua litakapozama, machweo yatakapotoka, kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu utakielewa.
Tekla, kuna nini kimetokea wewe na mume wako? Yaani kwanza kidogo anivunje miguu, cha kwanza. Cha pili, vitu ambavyo amenieleza. Mimi hata sielewi kwa kweli. Sielewi naanzia wapi na malizia wapi. Kwani mmefikia wapi? Tekla, kwani unataka kuniweka mimi kwenye matatizo we binti? Yaani ni amelewa, amelewa sio kawaida. Sijawahi kumuona hivi. Nani ameniambia maneno makali, makali, yani sielewi. Ina maana tayari yeye ameshajua kitu. Ina maana hivi vitu vimeshabainika, si ndio? Ili swala lako limeshajulikana Tekla, kwa jinsi ambavyo amenieleza, yani hakika ana 100% amegundua kitu. Mimi usikatae. Tekla, unasema hapana. Hapana, umejua, umeona kitu ambacho amenifanyia? Umeona? Ndiyo maana yule jamaa alituambia tuwe makini. Tekla, fanya tuonane. Fanya tuonane immediately. Fanya tuonane.
Vipi? Mbona upo kimya?
Natafakari juu ya kitendo ulichokifanya Fredi.
Umefanya kitendo cha kinyama sana na wala si cha kibinadamu. Hivi umewezaje kumuua mke wako tena kumzika ndani ya nyumba yako?
Makapu, moyo wangu ulishindwa kusubiri kwa sababu ulitawaliwa na maumivu makali sana.
Na vipi kuhusu mwanao Solemba? Ana taarifa yoyote?
Hilo jambo linanipa wakati mgumu sana, tena sana. Ijapokuwa jana nilimweleza, lakini haikuwa rahisi hata kidogo.
Nisikilize rafiki yangu, pole sana kwa mitihani, ila tambua kila mwanadamu anaandika historia, lakini historia ya maisha yako Fredi imenifundisha kiasi kikubwa sana, ila sitaki ujilaumu sana. Ngoja tutafakari, alafu tuone nini cha kufanya.
Hili limebaki kwa fumbo kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu hata siku moja sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuyaishi haya. Naumia sana. Hakika moyo wangu unaniuma kwa kile ambacho nilichokifanya. Najua upendo, namna nilivyokuwa nikimthamini Tekla, ndio maana leo naishi maisha kama haya.
Inatosha Fredi, inatosha. Hebu ngoja tuone nini cha kufanya.
Kwa hiyo tutafanyaje sasa?
Usijali, ngoja nitafakari, alafu nitakupa jibu kipi kifanyike.
Nimeona nikueleze tu kweli ulio wazi. Tafadhali naomba usilie. Najua kiasi gani unaumia. Najua kiasi gani unaumia baada ya kukueleza haya. Lakini maumivu ulionayo kwa sasa, mimi baba yako niliyoishi nayo kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi. Nakupenda sana Solemba, nakupenda sana. Lakini pia nilimpenda sana mama yako. Sikupenda Solemba, sikupenda mimi tuishi maisha haya. Upendo wa mama yako ndio umetufanya tuishi hivi. Tafadhali mwanangu, naomba usilie. Hebu kunywa maji, kunywa maji. Vipi? Mbona ghafla usiku huu afande?
Usijali kuhusu muda, kwa sababu ni wajibu wangu wa kazi na ni moja ya majukumu yangu. Vipi? Mbona Solemba namsikia analia? Kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo lolote.
Kuna tatizo?
Ndio, ila ana homa kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nampatia dawa. Nafikiri baada ya muda atakaa sawa.
Okay. Sawa. Ujio wangu mimi nimekuja hapa, nimekuja kukueleza kwamba kwa uchunguzi wa awali tuliofanya tumegundua kwamba mke wako yuko pale pale ambapo ulikuwa unaishi. Yes. Najua unajiuliza sana kwa nini nimefahamu.
Ni kweli. Nimefahamu vipi wakati hauna hata nakala yake ya picha?
Usijali kuhusu nakala. Huyu sio Mama Solemba.
Ndio yeye huyu mama Solemba.
Nataka nikuahidi kwamba muda huu umekwenda sana, lakini kesho muda kama huu atakuwa mke wako ashapatikana na kila kitu kitakuwa wazi. Yeah. Lakini pia nataka nikukumbushe mambo mawili, kwamba inawezekana mke wako akapatikana akiwa amefariki au akiwa mzima. Kwa natakiwa ujiandae kwa majibu yote mawili. Sawa sawa.
Sawa.
Be strong. You are a man.
Nisikize Fred, mimi nami hili ndio jambo pekee la kuweza kulifanya kwa sasa, na kama tutafanikiwa utakuwa umejiepusha na matatizo.
Mbona sijakuelewa Makapu?
Kwa mtazamo tu, yule mpelelezi anaelewa kila kitu. Sasa wazo langu ni bora twende tukafukua mwili, twende tukautupe hata ziwani, patakapokucha tu tumepoteza ushahidi.
Sawa. Mimi naamini hilo ni wazo zuri. Lakini vipi kuhusiana na muda? Saizi ni usiku huu, usiku.
Freddy, huu ndo muda sahihi kabisa kufanya jambo hili.
Kukikucha unafikiri tutafanya kitu gani? Na labda kwa kukusaidia tu Fred. Mimi nafanya kwa kukusaidia wewe tu.
Ah, kumbe ndo maana yule mpelelezi amekuja.
Alikuja?
Ndio amekuja.
Fred, sio muda kupoteza, mimi naenda kavaa tuondoke.
Sawa. Basi ngoja nifanye haraka haraka. Sawa.
Usi Fred.
Oh, well. Freddy, unajisikiaje kumpata? Nilikwambia kwamba utampata mkeo. Nilikuahidi kwamba utampata mkeo kabla ya kuja kuchwa. Sasa si wewe umempata? Hongera sana. Unaisumbua serikali, unafanya ujinga mwenyewe alafu unatusumbua sisi kuja kutafutia mke wako. Hatuna kazi za kufanya, tunakuhangaikia wewe tu, si ndio? Ah. Sasa umekwisha Fred.
Kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye unamjua sana babangu, na ndio maana nimefika hapa.